Makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Hamas na Israel yaliyofikiwa kutokana na upatanishi wa Misri yamerudisha utulivu siku ya Ijumaa baada ya siku 11 mashambulio ya makombora kutoka ndege za kijeshi za Israel katika kujibu mashambulio ya roketi yaliyofanywa na wanamgambo wa Kiislamu wa Hamas na Islamic Jihad. Ujumbe wa Umoja Mataifa ukiongozwa na mkuu wa idara ya wakimbizi wa Palestina UNRWA Philippe Lazzarini ulitembelea maeneo ya Gaza mwishoni mwa wiki na kutoa wito wa kutolewa msaada wa haraka wa kukarabati ukanda huo pamoja na kuanzishwa juhudi za dhati za kubuni mazingira mapya ya kisiasa.
This is the second time. This is the second time that I stand in Gaza after a conflict as a member of the humanitarian community, and it makes me really frustrated.
Hii ni mara ya pili kwangu mimi kusimama hapa Gaza baada ya mgogoro kama mjumbe wa jumuiya ya wafanyakazi wa huduma za dharura, na hili linanikera sana.
The layer of hardship in Gaza keeps getting thicker because the root causes of the conflict have not been resolved.
Maisha magumu yaliyopo Gaza yanazidi kuwa mabaya zaidi kwa sababu matatizo ya msingi ya ugomvi huu hayajatanzuliwa bado.
Wajumbe wa Umoja Mataifa na wa mashirika mengine ya huduma dharura wanapotembelea Gaza kutathmini hasara na msaada unaohitajika. Msaada wa kwanza wa dharura umewasili kutoka Misri kupitia kituo cha mpakani cha Rafah. Na wakazi wenyewe wa Gaza wamekuwa wakitafuta chochote kile kilichobaki ndani ya vifusi na kujitengenezea mahala ya kuishi. Nazmi Al-Dahdu aliyeshuhudia vita mara tatu katika eneo la Gaza ameamua kujitegemea mwenyewe na kujenga hema kuishi, akisema amechoshwa na pande zote.
وين بدي أروح؟ أصلا أنا شايف اللي بتهدموا بيوتهم بروحوا وين؟
Nitakwenda wapi hivi sasa?
على المدارس، بهدلوا في المدارس، الوكالة بتسكر وجوههم ولا بيجيبوا لهم اكل ولا شيء، طب إيش الفائدة؟
Ninaona watu wamebomolewa makazi yao wakienda katika shule za UNRWA na hawapei chakula. Wanahisi wamedharauliwa na kuaibishwa. Kwa hivyo nimeamua kujenga hema langu na kuishi hapa hadi hali itakapobadilika.
فأنا بعمل وبضلني عايش في هالخيمه لما
Hali hiyo mbaya inawakumba Wapalestina 6,000 waliopoteza makazi yao kutokana na mapigano hayo yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 232 kwenye ukanda wa Gaza kulingana na Umoja Mataifa. Maisha yanaporudi kuwa ya kawaida huko Gaza, wanadiplomasia wameanza juhudi za kutafuta suluhisho la kudumu pale waziri wa mambo ya nje wa Misri Sameh Shukri kuwasili Ramallah, Ukingo wa Magharibi, kwa mazungumzo na Rais Mahmoud Abbas. Naye mfalme wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani alikutana na mkuu wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh mjini Doha, na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ametangaza ziara muhimu ya Mashariki ya Kati hivi karibuni. Abdu Shakur Abud, Sauti America.